Tazama An-Nisaa TV.
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa An-Nisaa TV, ni matumaini yangu umzima wa afya na bukheri popote ulipo. Karibu katika simulizi ya maisha yangu toleo la tatu, ukiletewa nami Abdallah Shaksi. Leo nimepata fursa ya kumtembelea Mama Elizabeth Tatu Mutisia kutoka mtaa wa Spaki hapa hapa kaunti ya Mombasa. Hebu tusikilize simulizi ya muktasari wa maisha yake. Tuangalie mtazamaji, ni yepi twaweza jifunza kutoka kwake. Karibuni.
Karibu sana Bwana Shaksi, karibu, karibu sana.
Asante Mama Elizabeth. Hali yako?
Nashukuru.
Nimefurahi sana kuja leo kukutembelea.
Karibu Bwana Abdallah Shaksi.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, have a seat.
Asante. Asante sana Mama Elizabeth kutukaribisha. Tumeitikia mwito wako na tumefika.
Kwa majina naitwa Elizabeth Tatu. Ni mzaliwa wa Mombasa, mzaliwa Bondeni, but kwetu haswa ni Mariakani, Kilifi County. Mimi ni third born kwa family ya watu sita. Ni mama watoto watatu, born 2000, born 1993, 97 and 2000.
Oh.
Kwa mtoto wangu wa mwisho yuko 23 years.
Mashallah.
Niko na wajukuu wawili, kijana msichana.
Wow.
Ni Mkristo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni mwana biashara, nimekuwa mwalimu kwa miaka karibu 17 na secondary school.
Oh.
Until now, nilipoacha nikaingia katika biashara, nitasema ni mkono wa Mungu umenifikisha hapo na nashukuru sana.
Naam.
Nilikuwa mwananchi ama mama wa kawaida, alikuwa anafanya kazi zake.
Ndio.
Ni kwamba nimekuwa mwalimu kwa miaka 17, then nikakuwa mwana biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nimeishi maisha yangu kama mtu wa kawaida, nikikula kila kitu, nikifanya kila kitu until siku moja 2016 nakumbuka kulikuwa rafiki yangu amepoteza ndugu yake, na kama rafiki tulimpeleka kwenda kuzika ndugu yake.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Nilipofika pale nikaona na upungufu wa mpishi na Eliz Makindu,
Wapi huko? Makindu, okay.
na mimi ni mpishi mkubwa sana, nimezaliwa Mombasa.
Oh. Mashallah.
Mashallah, najua kupika pilau, biriani vizuri. Bas nikaomba nipatiwe vijana wawili watatu wanunulie, nikaambia the thing they need to buy. Kaingia jikoni. Mashallah, by saa 3 my work is done and clean.
Chakula kishaiva.
Shaiva chakula.
Okay.
So I was about to set the table. Bas kwa sababu ya moto mwingi nikasikia joto, nikaomba maji baridi. Kumbuka it was 1.5 liter. Katoa maji baridi nikagulp hiyo maji. Baada hapo nika develop breathlessness, siwezi kupumua. Basi mimi nikafikiri pengine maji baridi na nilikuwa mwili moto ndio sababu ya hii, nikakaa chini.
Ndio. Temperature imechanganya.
Ehe, imechanganya. Then nika notice, nikakaa chini, nikaambia wenzangu sisikii vizuri.
Naam.
Wakaambia tulia, pengine ni moto, joto. Basi nikakaa kidogo, lakini nikaanza kuona sasa kuna signs zilikuwa kitambo sikuwa nimeziwekea maanani, hii kukojoa, mara nyingi kukojoa.
Ndio. Maanani.
Sasa baada ya hiyo kitendo, I saw myself passing urine.
Pole sana.
It was awkward, mtu mzima, kwa aibu, mgeni kwa watu.
Ndio.
Nikaambia rafiki zangu, I think hiyo hali sielewi, na hapa niko kwa watu na chakula imeiva, basi mniruhusu mimi niende Mombasa.
Ndio. Ndio.
Luckily one of them alikuwa na gari, manake aliona hali imekuwa sio nzuri.
Sio nzuri.
Manake afu sitaki kuleta attention pale, watu mambo mengine sitaki attention.
Maana tayari kuna mambo mengine ya mazishi, alafu tena
Hata sikuaga, nilijiingiza tu kwa gari shu, Mombasa.
Basi njiani ikawa ni mtihani, nakosa pumzi, yanisaidia ni maji moto.
Ukawa una yani kila ukienda unapata maji ya moto. Na maji
Na mahali tunaona hoteli hatununui chakula sisi, tuomba maji moto.
ndio. Okay.
Basi liki kuna maji moto kidogo napata relief. So we had several stopovers. Maji moto kukojoa, maji moto kukojoa. Mimi hakika sijui what is happening in my body. Mpaka tukafika Mombasa. Mimi nilikuwa wakati huko naishi National Housing Estate pale Changamwe.
Okay.
Nikaenda nyumbani, nikataka kuchange manake nguo nilikuwa nimeziharibu, kuchange.
Ndio.
Nikaona sitalala nyumbani manake nasikia mwili umekataa kabisa. Basi huyo mama alikuwa anatudrive akachukua akanipeleka Mombasa Hospital, akaniacha hapo niangaliwe.
Ndio.
Basi Mombasa Hospital.
Mombasa Hospital sasa. Ina maana walikuchukua kutoka ulipofika nyumbani ukabadilisha ukapelekwa sasa hospitali.
Hospitali.
Okay.
Na pia nilikuwa pia watu wangu wajue nini inaendelea, pia kuweza kuwaeleza. Basi nikabaki pale na mtoto wangu Mombasa Hospital, wakafanya uchunguzi, wakanipima malaria sikuwa nayo, nikapimwa dengu, wakafikiri chikungunya, pressure sikuwa nayo.
Ndio. Naam.
Si daktari akaniambia sasa nimekuchunguza sioni ugonjwa.
Huo ni ugonjwa wowote.
Nikamwambia mimi sitoki hapa daktari, ni admit muangalie mchunguze vizuri. Akasema insurance haikubali kuadmit mtu bila sababu. Something clicked in my head. Nikamwambia why don't you check my sugar? Hivyo tu ili click, nitasema ni bahati nusura.
Yaani tu nitazameni sukari.
Hamjaniangalia. Sasa walipoenda kuangalia ile kipimo ya sukari,
Ndio.
my life ili change from that time.
Ukimaanisha maisha yako yalibadilika kuanzia pale, kwani kulikuwaje?
La haula. I saw the battalion of nurses, doctors. It was like an alarm. In fact, kila mtu aliacha kazi zake alikuwa anafanya. I became the center of concentration. Nikapelekwa pale emergency, nikakuwa mimi ndio center.
Ndio.
Wakakuja naanza kutafuta, wanatafuta mshipa huku huku, miguu. It was a shock because all this time nilikuwa nimekaa pale sijui what was happening. Alafu waanza kuona watu na magauni yao meupe.
Wanaenda mbio.
Kwani ni nini? Sukari ilipopimwa nilikwambia ilikuwa over 40 I think.
Subhanallah.
Juu haisomeki.
Ndio.
Ilikuwa ile T T T hiyo machine. Basi nikaanza kuwekwa maji, nikaanza kuwekwa insulin, nikaanza kuuliziwa kama na daktari. Ukweli sikuwa na daktari because sikukuwa na mambo ya sukari sijui. So wakanipatia daktari wao pale hospitali waweze kumonitor.
Naam.
Genesis ikabidi sasa nikatolewa emergency, nikapelekwa ward. Bado niko breathless, sipumui vizuri. Ikabidi niwekwe mahali ambapo nitawekwa oxygen. Nikawa sasa nimewekewa hiyo oxygen napumua nayo, waweze kuona vile wataleta sukari chini.
Ndio. Yaani wataiteremsha sukari kwa normal.
Yes, yes. Tulikaa pale, nilikuwa nafikiri safari ya kuingia na kutoka, but nilikaa over 3 weeks,
Yaani zaidi ya wiki 3.
zaidi ya wiki 3. Wakijaribu kumonitor ni dawa gani na react nazo vizuri. Nilipatiwa madawa mengi. Mwanzo nakumbuka nilipowekwa kwa insulin, niliwekwa kwa insulin, nikawekwa kwa daktari wa Victoza because walikuwa wanasema damu yangu iko thick, that's why oxygen haitembei vizuri, that's why na hiyo breathing problems.
Haitembei vizuri.
Sawa, akanipatia Victoza, wakanipa insulin, nikakuwa nakunywa Glucophage. Yani in fact nilipatiwa cocktail ya madawa, ndio kama dawa ni chakula. All this time kwa maisha yangu yalibadilika, ni kuwa nilipokuwa kikunywa hizi dawa, ndio sukari ilikuwa inakuja kufika 2016, but nilijihisi sina nguvu kwa mwili. Kitu ya kwanza ile unakaa unajisikia tuko, you're just there, huna nguvu, joints hizi hata simu ingepigwa ukaiangalia na ukataka kuichukua, huna hiyo.
Ukatai kuichukua.
Alafu nikakosa interest ya maisha. It was a change of how do I deal with this. It's something I never foresaw. I'm a fighter.
Hii jani yako ya, yani hii safari yako ya sukari Umeenda nayo vipi na mpaka sasa unayo ama nayo pia Mungu aliisaidia imeondoka?
Nakumbuka nikiwa ward, baada ile mara ya kwanza kupelekwa Mombasa Hospital, daktari akakuja, kaipa madawa mengi tu, nikapatwa insulin ya kujidunga, Victoza ya kuthin the blood, maglucophage yako pale, sijui kuna dawa nyingine ndogo ndogo pia. Hizi dawa kazi zinanilemea kweli. Mpaka nakumbuka siku nyingine nikienda naambia daktari, hizi dawa nikikunwa nasikia hata hii magoti, yani sina nguvu kwa mwili. Hata nilikuwa mama kibonge, ungenisukuma hivi kweli ningeanguka.
Okay.
Sina nguvu. Lakini kimwambia daktari anasema, "Elizabeth, usipomeza dawa you'll go back to where you're coming from, or you lose your kidneys ama something, utapata failure in your one of the body organs will go." So there was this fear.
Yani walikuwa wanakwambia usipomeza hizi dawa ni kuwa figo zitakwendo ama maini yataumia ama
Usipofuata sukari si mchezo, figo zitaenda, paralyze, utapata stroke. So tena sisemi, okay, it's good to be aware the effect ya ugonjwa, but sometimes how you put it may put somebody. Sasa ile celebration ya mtoto wangu mbona kansa kuja kwa sukari ikaanza tena ku sasa nikaambiwa, haya, nunua mashini, it's expensive again, nunua mashine ya sukari, wewe unajipima kila asubuhi, jioni.
Ndio.
Sasa ikakuwa zile shindano ukitembea nazo mpaka uwe na ice pack, uzipack, uzifunge kwa bagi.
Uzifunge.
Yani ukitoka nyumbani kwenda kazini asubuhi ni tafash. There's so much you are carrying, ni shindano. I used to jidunga mara tatu kwa siku insulin, hii Victoza was twice a day, na I had Glucophage ilikuwa na meza na other Foxigan nilikuwa nayo. These drugs were very expensive. I thank God for the medical cover of the company. It could buy for me. But what was happening, the medical cover was decreasing at a very high rate.
Yani inapungua ile
Inapungua mpaka inafika mahali siwezi tena kupatiwa medical hizo favor za hospitali.
medical cover.
So tukaendelea nayo matibabu ya sukari hivyo hivyo. Nakumbuka siku moja naenda clinic, nikaa tu nimeomba Mungu wangu, nimekasirika, nimeomba Mungu ambaye Mungu, hii sukari unaweza kuponya kansa, sukari ikushinde.
Na clinic ulikuwa ukienda wapi?
Nilikuwa nikienda Mombasa Hospital, bado ni huko huko.
Bado ni huko huko. So
Nikaenda siku hiyo, nikakasirika, sio nikamwambia Mungu, sasa leo naomba daktari nipunguze hizi dawa, hasikii. I'm going to break all the rules. Nikapika mayai omelette, mkate, nikakula, nikashiba. Nikaingia tuktuk, nikaenda Mombasa Hospital kwa daktari sasa. Nikifika pale nampata ni Friday, nakumbuka Friday. Ajabu, nikifika pale nasikia njaa. Nimebeba ndizi kwa bagi. Nilikuwa sijaanza kununua mashine ya sukari. Nikaambia yule receptionist, niingize haraka kwa daktari mnipime, mimi nasikia njaa, nitakwenda kula. Na nyumbani nimetoka nimekula. And that God alikuwa anataka kuonyesha muujiza wake. Akaambia daktari amesema yuenda kuswali, alikuwa Muislamu, utaanza saa 8. Nikamwambia ah, mbona nipime sukari mwanzo? Maana kwa sina mashine, angalia mashine yao. Kunipima sukari it was 2. Daktari alisikia, alikuwa kwa room yake, mimi nilikuwa hapa napimwa, akasikia akisema 2. Daktari alitoka huko mbio, what? Akatoka kwake, akakuja mahali kwa kupima sukari. Nikanunua soda, nikatoa biskuti, nikatoa glucose, waanze kuiboost.
Yani ili kuiboost ipande.
But I thank God for that. Kwa hiyo uzima nishakula.
Na nyumbani umetoka ushakula,
Yaani niliomba Mungu mimi nitakutoka kwa hizi. Sasa nilipofika hapo daktari akasema, akacancel dawa, akacancel dawa, akacancel dawa, akasema alhamdulillah. Nikabaki na insulin na glucophage. Na insulin dunge mara moja. Daktari akaniambia in fact sitaki kudunga insulin sasa mpaka ununue mashine. Nikitoka pale nikaenda kanunua mashine, akaniambia mahali kupata mashine rahisi, nikanunua mashine ya sukari. So ikakuwa sasa before nijidunge najipima.
wajipima.
So ikawa ni mwendo mwingine sasa wa kujidunga dunga sasa. It's
Na umekaa huko kujidunga na hiyo sindano ya sukari umekaa nao kwa muda wa miaka mingapi?
Nika almost from that time nilipofanya nitasema kama 6 months. Ikaja ikatolewa sindano, nikabaki na dawa.
Yani miezi 6.
Ndio.
2016 mpaka sasa nakunywa dawa.
Mpaka hivi sasa unakunywa dawa za sukari?
Mpaka hivi sasa nakunywa dawa za sukari. Glucophage nakunywanga mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
But sometimes imezi unaangalia sukari yako mwanzo iko vipi. Kama iko juu unakunywa, ikiwa 12 hapo kuendelea, lakini ikiwa 6 I don't take. Saizi nimejifundisha diet sukari, nimeshed a lot of weight.
Ndio.
I used to weigh 120, nimeshed, saizi niko 92.
Nipe siri.
I do walking. I do a lot of walking. I check on my diet.
Ndio.
I just don't eat anything. I choose my food and I choose it very well. Pia prayers do. Mungu husikia maombi.
Kweli.
Nitasema prayers do. Pia nimegundua pia kuna dawa za kienyeji.
Ndio.
Kuna hiyo mdalasini hiyo
Ndio.
nafanya na nakunywa asubuhi, jioni. No, maisha ni siri.
Yeah. Kweli.
Nitasema maisha ni siri.
Ndio.
So I've discovered hiyo weakness nilikuwa nayo sina. I can do anything. I'm all and about.
Ndio.
I run here and there trying to make a living. But those effects of this sugar, wakati nilipokuwa nafanya kazi, hii sukari ilikuwa inanipeleka mbio sana. Nakumbuka kuwa nikilazwa almost 5 times in a month, in a year, hospitali. Sasa unaona ile wakati wako wa kazi wewe unamaliza wapi?
Unamaliza katika hospitali.
Hospitali. You are a new employee. Sasa hawa watatibu, watakutibu, utaleta kazi kwao ama. Sasa ilipokuwa imezidi ile sukari, daktari akaniambia nini na kustress?
Naam.
Because tuwatibu sukari lakini wewe sukari iko tu.
Iko pale pale yani.
Nikamwambia daktari, mimi sina mshahara, kitu ya kwanza. Nakatwa karibu yote. Manake apart from the company giving me loan ya 2 million, nilianza pia kwenda kuchukua loan ya mtoto kusomesha shule.
Ndio.
Nikachukua loan nyingine hapo company nikalipa ya cooperative, nikalipa nyumba ilikuwa ni almost 200,000 nikalipa. Sasa ikifika mwisho wa mwezi sipati kitu. Yule MD wangu wa kitambo akawa ameenda zake, huyu mgeni MD hanielewi. Nikataka kuwa na meeting na yeye nimueleze, niambie tafadhali muweze kupunguza hii, muongee na banks because walipeleka loan kwa banks hiyo yangu waweze kunikata polepole, ama tureschedule, tukae chini tureschedule hii. Huyu hakutaka kunisikiza, manake hakunijua na hajui historia yangu na kampuni. Nataka kaniambia ukiendelea kufanya kazi ndio na medical cover atakupatia, lakini they will not give you the cover for your kidney failure, cover for your lung ama your heart failure or stroke. They will not give you that cover. Decide, Elizabeth. We serve the doctor. Akaambia, what is the problem? Loan. Resign. Resign your work on medical grounds. It was cheaper than continue working and not earning a salary and you're having stress. Heri useme huna kazi, utafute kazi.
Utafute kazi.
It was a very, very big decision for me. I sat down with myself. I didn't tell my children because najua ingekuwa pigo kwao.
Kuna msemo wasema ulijiita mkutano peke yako.
Peke yangu. Kakaa chini na mimi. Nakumbuka wakati huo ni wakati wa corona imefika. Sasa let me tell you.
2000
Saa hizi nimeenda hospitali niko na issue ya sukari, nikapatikana na corona.
Toba.
Mombasa Hospital. Hapo ndo daktari akaniambia, Elizabeth, you going to make a decision. Anaambia hii ukipita hii salama. Na nikamwambia daktari, I know my God. Nothing will die. No, I will not have kidney failure or stroke. Akaambia, do with your faith thing, Elizabeth. We're telling you facts here. Nikamwambia daktari, I know who I am. I am born of God. I cannot, this issue cannot kill me, even COVID. Nakumbuka wakati huo na Kajembe jirani yangu amekufa, kwa tuambiwa mwingine ameenda, mwingine ameenda, nimewekwa isolation. Nilipotoka pale, nimetoka salama, nothing of mine failed. Nilijiita mkutano, nikaambia the time of making a decision is now. Nilipotoka hospitali, niliandika resignation letter kwa nyumba. Nikaambia my boss, I want to resign on medical grounds.
Boss akaambia, "Are you sick?" Akafikiri COVID imeingia kwa kichwa. "Elizabeth, we are giving you 2 weeks, think, don't 2 weeks, think about it." Because they know I'm needy, all of them they know. Wao ndo wananikata pesa yangu. Mimi nikaanza kwenda kazini. After 2 weeks, nikitaka kupeleka barua, akaambia, "We are giving you one month, think about it."
Fikiria zaidi.
Fikiria zaidi, this is nika one month nikafikiria, I had decided. I went to them, nikamwambia, I made up my mind. Let me resign because hii kazi ya logistics pia ina pressure, masimu huku huku, mwenyewe sina mshahara, nyumbani nyumba, yani katika estates ya National Housing, nitakupa hizo receipt uone. Ilikuwa inajulikana wakati watu wanafungua nyumba yangu haiwezi kosa. It was training my children, it was training me. Ilikuwa ni aibu, mama smart, mama mzuri, huyu anatoka asubuhi akienda kazini na shida gani hawezi lipa nyumba. Nakumbuka there's a day wacha nyumba hata moto wakatwa, maji nikatwa kitambo, hata ilikuwa si news. Yani maji mimi nilikuwa naomba kwa jirani
Yani maji ya kunywa, maji ya kufua, maji
ya kutumia, wakifungua mfereji yao waniconnectia pipe, mimi nijaze mitungi zangu maji kwangu. Nakumbuka kwa siku moja watu wa power walikuja kanikatia moto power kwa pole,
juu
maana kwa kinikatia mimi naunganisha.
waunganisha.
Shida haijui sheria,
Ah, shida ni sheria kweli.
shida haijui sheria. Sasa siku hiyo kanikatia juu, mimi kwa pole siwezi unganisha.
Namba unganisha sasa.
Wakataka sijui wahonge 30,000 ndio waeke moto. Mimi nakumbuka sio nenda straight kwa mtu wa KPLC huko ofisini. Mimi nadaiwa unajua pesa ngapi? 200,000 na moto. Nilienda kwa ofisi nikatafuta huyo MD yuko wapi. Hawajui nimedress very smart. Hawajui na shida gani. Una appointment eh? One thing nimekwambia mimi sina haya. I can talk to anyone. I have a lot of confidence. I went and faced this man. Hanijui. Kaingia kwa ofisi yake. You had an appointment? Nikamwambia yes, I had an appointment. What is it? Mimi nikamwambia shida zangu, nikamweleza kila kitu.
Yani from A kutoka mwanzo mpaka
What I'm going through. Mficha uchi hazai.
kweli.
Huyu mtu aliniangalia na hizo confidence zote, aliinua tu simu. Akapigia watu, regesheni mama.
Regesheni
Huyu mama regesheni. Bas. Nikaambia tumia moto wa KPLC. Akaambia mama, ukipata pesa kidogo 2,000 punguza, 3,000 punguza. Sasa ile nyumba yangu iogopewa ambayo ile mama ya MD.
mama MD yule.
Na walai MD sikumjua. Na since that communication mpaka leo hakunipa contact yake, hakutaka kunisaidia. So kumbuka nilikuwa nasaidiwa kitambo na huyu mtu wa Mash, msaada wa medical tupopona, akasimamisha, tukaenda tukamshukuru, hakutaka tumuone, we just wrote a letter. Tukampigia tukashukuru na yeye mpaka leo sijui sura yake mimi, lakini alipatia msaada. Sasa nikaa moto niko nao, nyumba ndo nafungua fungua kidogo, nafungiwa, yani nyumba zikifungwa yangu ya kwanza mpaka watu wanajua kwa Elizabeth ndio nyumba ya kwanza yafaa ifungwe, manake sina pesa ya kulipa rent. Sasa hiyo dhiki, okay, niko kule kazini, nika resign, nikakaa nyumbani, sina mpango. Nikaongea na nikajua hii pesa ya pension ikipitia, ilikuwa pesa kidogo kama 300,000, ikipitia kwa bank ile ambayo inanikata itakatwa yote, watanyafura.
Watainyafura hii.
Nikaongea na HR, alikuwa yanijua, nikamwambia tafadhali, I'm going to open another account, hiyo check niwekeni kwa account ya KCB. Basi kumbuka sukari kidogo nimetambua madawa za kienyeji pia naipiga huku na makienyeji. Kwa hivyo hainisumbui tena. Hiyo sukari apart from kunywa madawa, it's not a prayer item anymore. I can move with it. Now I want to settle down. Kazi nimeacha, sitaki pressure. Nikiacha kazi zile loan za bank bank tadai kampuni. Maana kampuni zimeguarantee. That was the logic. Na pia daktari akaniambia wapelekee bank your medical reports.
Report.
Waweza consider. So nikawapelekea, they did not consider it. Mimi nikaachia bank, ng'ang'ana na kampuni, sijui walifikia wapi mpaka leo, lakini bank siku hizo wanisumbui.
Nikaona pale Mombasa kukaa na hii pesa 300,000 na watoto wanasoma na nyumba nalipa itakuwa ni issue, mtihani.
Ni mtihani kidogo.
Kwa hiyo nisihame, niende kwa mashambani.
Mashamba tena wapi huko?
Abdalla, nikasema naenda Malindi.
Naam.
Sikujui Malindi. Mimi mzaliwa Mariakani.
Ndio.
Lakini nilikuwa nasikia Malindi kuna mashamba, kuna mashamba. Akasema mimi nikapata shamba hata eka 3 tu. Jenga nyumba kangu kwa mchanga tu. Nianze biashara ndogo ndogo, maana sikutaka kunistress. Niweke kuku, mbuzi 3 nini. Na kama niko kwangu au nitapanda vegetables, I love farming, nitapanda vegetables, ABCD. Bas, that was the plan. I told my children. Huyu yuko university sasa ashapata kibarua hiyo ya Nairobi. Huyu wa kansa bado, yuko college. Akampata sponsor, anapenda music. Pa sponsorship anamsomesha Greater University, ndugu yake mkubwa anamsomesha Greater University. Baki na huyu mdogo, anamaliza form 4, akapata college akaenda Eldoret Polytechnic. Sasa nikajua wote wako sasa huyu mkubwa yuko na mdogo, huyu mwingine yuko boarding kule Eldoret.
Mwingine yuko
Bas. Nikasema tafuta yote, let me go and venture mahali nitaweza kaa bila mawazo, yani niweze kufuga kuku 2 3.
bila mawazo bila nini.
Nikaenda mimi sina haya na nina kibali, nashukuru. Nilienda National Housing, wananidai karibu 200,000. Nikamwambia sikiza, mwanidai najua, lakini hata kiendelea kukaa hapa mtaendelea kunidai na sina pesa ya kuwalipa, na vitu vangu kwa nyumba mimi ni hizi tu maziona, hata mkazishika hazitawasaidia, sina kitu ya nyumba ya maana. Basi mimi nakuja kuomba muniache nitoke na vitu zangu na amani. Huyo mama mimi nilimwambia ule ukweli wangu, pesa nimepatiwa ni hii na sisi kakupatia kwa sababu ninazamisha ya nini mimi na watoto wanataka accommodation kwa university, kuna mwingine anataka kula, nataka school fees, yuko Eldoret.
Wanataka kula. Ndio.
Alinisikiza, akampatia askari wake, mwacheni mama pack vitu zake aondoke.
Aondoke.
Akachukua kanta, mimi nikapack. Nilikuwa nishatafuta tafuta nyumba Malindi huko, naambia marafiki zangu wengine Malindi watafutie nyumba ya kupanga, ni pale town kidogo, ni moja kwenda shambani. Basi kaenda Malindi na kaanza nikapack nyumba zangu, nikaweka vitu zangu kwa hiyo nyumba. Nikaanza msafara sasa kutafuta shamba. Mahali nitahamia sasa nikae kwangu. Mimi I don't mind any life. I was ready to start from the scratch. Nyumba hata ya mchanga.
Upo tayari.
Bora ni kwangu. Sitalipwa renti, sitaambiwa sijui nini. Nikawa nimenunua tu sola. Nikijua kule hakuna moto nitapata sola. Sola kama nimenunua. Nikaanza safari kupata shamba, nikapata watu huko wana, unfortunately nikapata mtu anajiita pastor na nikamwamini being a Christian, anaendelea kuonyesha mashamba. We Abdalla, kaenda kuonyesha shamba mahali kuna Dakacha Baricho, nikanunua shamba. Kauza eka, nilikuwa nanunua eka moja 20,000. Nikawa nimeangukia. Nikatafuta marafiki zangu, nikamwambia kuna shamba rahisi ziko huku, kuna shamba rahisi. Tukachanga 48 acres. Mimi yangu kwa ni eka 5. Wakatumia pesa. Sio ni 100,000 hiyo? Eka 5 wakatuma pesa, tukatafuta lawyer, tukaenda tukaona shamba, wale wenyeji wakatupimia, tukapata shamba. Tukanunua, tukapeana pesa 100%. Sasa napeleka surveyor nitolee zile eka zangu 5, mimi nitaka kuhama kule nianze kujenga. Nikianza kukata ule msitu, naona watu wengine wanakuja. Mbona nakata hapa? Basi nimenunua. Umenunua shamba eh? Na documents eh? Kwa nani?
Kwa mtu fulani.
Kumbe hiyo shamba imepigwa dafrau.
Mama yangu.
Kumbe hiyo shamba imeuziwa watu wengine wangapi?
Wanne.
Mimi nilikuwa ni wanne. Kuna watatu washauziwa hiyo shamba mbele yangu.
Watatu.
Imekuwa ni nini? Ni kesi. Nikaacha sasa mbwa nini?
Ya kukata na kujenga.
Kukata, saa ingine kisirani. Una vitu vya kwa namba ukashangaa, huyu jamani Mungu uliniacha wapi?
Nilikosea nini mimi mpaka napitia nini haya mitihani yote?
Aya, sasa surveyor. Tuanze, nimeenda Malindi Police Station. I'm telling you, haki
Haizami.
hapana, hakuna. Kumbe wale makateli wa land wanajuana mpaka pale police station. Ukienda kusema mama nini, njoo kesho, njoo kesho. Natoka Dakacha Malindi ni pesa 300, pengine lale mpaka unafika mahali unachoka. Ile pesa kidogo uko nayo waimaliza.
Waimaliza.
Sasa what they are doing ni kuhakikisha kuwa you spend your money kidogo kidogo mpaka unafika mahali.
Wewe mwenyewe wachoka.
Maanake polisi anakuambia uko taka kwenda kuonyesha mahali iko, toa petrol wacha shilingi 3,000. Mwingine utapata mwingine kesho. Toa petrol, una haraka, una hamu, kumbuka na pesa zako nimechukua pia. Nikiambia kwa shamba mpatikana Malindi kwa bei rahisi, pia inakusukuma. Nitoa ile pesa yangu nilikuwa nayo kaisha, nikakaa chini. Sina pesa. Ile nyumba ya Malindi ilikuwa nimekodisha pale, inadaiwa rent. Pesa yangu imemaliza, sijui nifanye nini. Mwenye nyumba anipeleka mbio, nikachukua vitu zangu nikapeleka kwa mtu kwa urafiki nipata huko Malindi, aniekee vitu. Mimi nikatoka na kibagi changu nikaenda kwa mama Marekani, nikakaa kama mjinga. Sina sasa, sina mbele, sina nyuma. Watoto huyu yuko shule ataka kusaidika.
Ndio.
Sina nyumba Mombasa tena, mimi nimekaa Mombasa maisha yangu yote. Marekani ni nyumbani, lakini sijakaa huko. So until my brother akanionea huruma. Kaambia Elizabeth, tunakujua, you are hardworking, things happen in this life. Acha tukusaidie kuinuka tena. Mimi yeye yuko kwa clearing and forwarding kampuni yake. Kaambia, why don't I give you my transport side? Wewe mimi nikitafuta gari, nikiclear wewe unachukua unafanya transport.
Transport.
Because I've been in this industry for long. Haijakuwa rahisi. Nafanya kidogo nikao alipoweza kunipatia tukazi ndio nikakuja Mombasa, nikatafuta nyumba hapo anaponiona, nikaanza hiyo biashara. Nina kampuni ya True North Logistics. I'm very hopeful that I'm heading the right direction. Haijakuwa rahisi, but sasa mimi si mtu wa kuvunjika moyo. Ukiwa na Mungu ya moyo anaconquer.
Kweli. Kweli.
So msivunjike moyo, watu wasivunjike moyo. There is life at the end of the tunnel. I live in a better house than the one I was living in Magongo. It's expensive, but I thank God if you can afford to pay. I'm looking forward to having my own house. That is my dream.
Kwa uwezo wa Mungu inshallah.
That is my dream.
Usikate tamaa na rehema zake Mungu. Iko